Uhusiano wa dhati baina ya Korea na Tanzania. Kutokana na uongozi shupavu wa Jemedari Kim Il-sung, watu wa Korea wamekuwa wasioshindika kimapinduzi. Ifahamike wazi uhusiano wetu na Korea uko katika sekta za kilimo, elimu, uchumi, ufundi, uganga, muziki, siasa na utamaduni. Korea chini ya chama cha kimapinduzi imeamua kuwa nchi isiyofungamana na upande wowote. Ni kitu ambacho kimeleta uelewano mkubwa kwa nchi nyingine changa, hasa Tanzania.
Kuthibitisha uelewano huo, Mwenyekiti Julius Kambarage Nyerere alitembelea Korea mwaka 68 na kueleza msimamo wa Tanzania. Kuthibitisha uelewano huo, Mwenyekiti Julius Kambarage Nyerere alitembelea Korea mwaka 68 na kueleza msimamo wa Tanzania.
Hapo ndipo uhusiano uliendelea. Shauku wa Tanzania tuliyo nayo ni kuona kuna muungano wa amani Korea Kusini na Kaskazini, na kudumisha siasa ya Juche, siasa ya Juche. Hapo ndipo uhusiano uliendelea. Shauku wa Tanzania tuliyo nayo ni kuona kuna muungano wa amani Korea Kusini na Kaskazini, na kudumisha siasa ya Juche, siasa ya Juche.
Jemedari Kim Il-sung oye! Jemedari mkuu wa majeshi na pia ni katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi. Ameliongoza taifa la Korea kushinda mapambano ya mabeberu kwa miaka